Top 10.
Sawa sawa. Tumalize Kisinini. Tumeona Simba akipoteza na Wydad, lakini pia na mchezo wa ligi dhidi ya Kagera Sugar Ijumaa, siku ya kesho anacheza na Kagera Sugar. Lakini pia tukitazama ligi sasa hivi Azam yupo kileleni pale. Unaamini kwamba kukaa kwa Azam kileleni ni sawa sawa na tembo amepanda juu ya mti?
Azam Master nanga ametangulia tu na begi ya muziki. Azam Master nanga mpiga debe wale Magufuli. Mwanza, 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 Mwanza. Tabora, Mtwara, Dar es Salaam. Anachukua begi anapea mwenye basi ila ya safiri. Ndo Azam amechukua mabegi ya Simba amepeleka mwenye basi, wamefungia. Wametuwekea na siti vizuri, ametuambia tufunge mkanda ila wenyewe wasafiri. Hata tupi pressure Master nanga. Azam.
Timu gani inawapa pressure?
Azam Master nanga. Hamuna timu.
Timu gani inawapa pressure?
Hamuna timu anaipa pressure.
Aliyekufunga goli 5
Mwenye Sasa Master yeye mwenye sasa jinsi ambayo hivyo unaangalia timu ya Simba ambayo imebadilika ya BENCHIKAH Master nanga.
Kikongomani,
Jana naangalia ile jana jinsi ambayo unaangalia ile match wa Man U. Sasa hata na Bayern. Sasa si bora Simba ndio ingeingia.
kwamba yani kwamba Erik ten Hag na BENCHIKAH mbingu na ardhi.
Timu imebadilika Master nanga. Mbali mbali. Weka rekodi hapa Ten Hag na BENCHIKAH. Nani uko juu?
Erik ten Hag afikii mbinu za BENCHIKAH kabisa.
Master na hata kidogo Master na ngai.
Unachokiongea unakiamini?
Ya solo.
Kitu gani kinakufanya kwamba uamini kwamba Erik ten Hag na BENCHIKAH ni mbingu na ardhi?
Sasa we kocha ana wiki moja tu timu imebadilika, inacheza kwa nguvu, kila mchezaji anaonekana kama vile anao miaka 19. Ila
Si ni pressure tu ya wachezaji kutafuta namba?
Ten Hag Simba Man U anao muda gani?
Na wewe ni shabiki wa Man U, unapenda vitu vyekundu, ndo hasara yake hii. Hii hasara kufuata rangi.
Kitu ya ukweli ndio kitu ambayo inaongea. Kitu ya ukweli ndio kitu ambayo atuna BENCHIKAH nasema hivi Simba robo tunaingia club bingwa.
Sababu
Tunao nafasi. Nashinda machi na nikishinda tu ile machi basi.
kwa point 5
Machi ambayo iko na kwa achana nani? Joane. Wydad achana nani?
na
ASEC Mimosas. Usomona mimi nacheza na Joane na mfunga nakuwa na ngapi?
5 8.
8. Wydad tayari mimi nilishamfunga hapa. Alibaki na ngapi? 3 yake. Akaenda na ASEC kule. Mpe matokeo wewe.
ASEC anashinda.
Aya sawa. Anashinda, anakuwa na ngapi?
6
Mimi 8. Inabaki machi kila mtu.
1.
Mimi nafuatana na nani? ASEC.
ASEC nyumbani kwake.
Ye anafuatana na nani? Na Joane Botswana.
Juan mtiatia maji anaokota.
Asante umempa ushindi. Anakuwa na ngapi?
Na mtazamaji, hapa tumezungumza vitu vingi sana lakini
Master na ngapi? Anakuwa na 9. Mdogo mimi nakucheza na ASEC, ASEC anakuwa tena shavuka.
ndio
Alafu ananikuta mimi natafuta matokeo na 8 yangu pale. Nenda na ukota 3. Nakuwa na ngapi?
11 Simba kaenda robo finali. Sawa sawa. Bwana ni mipango.
Nisipofuatana na robo final, ulikuwa nyumbani kwangu. Vitu ulivikuta kwangu.
Yeye ni bebe.
Vichukue. Yo master na ngai. Uje uchukue.
Kwa hiyo amezungumza na watu wamesikia, nitamfuata tena. Na bahati nzuri kuna wengi hapa, kuna Salma Juma, kuna Stani hapa, kuna Elke nyuma ya kamera. Bwana amesema Simba isipopita hatua ya kuingia robo finali, niende nyumbani kwake pale, mimi nitaanza na ile Hisense ile TV ile 43 sijui ni 50 na ngapi ile, mimi naondoka nayo.
Wewe wala mimi na kitu naongea, kitu naongea.
Rudia tena hapo, waambie vizuri.
Simba isipoingia robo, vitu ulikuta kwangu uchukue. Vyote ulikuwa unavisifia njia nzima.
Sawa sawa.